Ya kitu ambacho kilienda viral sana ni ile challenge ambayo aliicheza Chris Breezy, Chris Brown, na ilikuwa kila ukiscroll kwenye IG, kwenye TikTok, mitandao yote unakutana na challenge ya Komasava ambayo kaicheza Chris Brown.
Chris Brown. Yes.
Na nakumbuka wakati umeenda kwenye show nje, ulikuwa unaongea na mshikaji wako Jux, ukasema kwamba wameingia kwenye mfumo, na of course ilikuwa ni story kubwa sana, lakini feeling ya mafans kwanza kuona mtu kama Chris Brown kuicheza ile challenge, wengine walikuwa wana feeling kama kalipwa kufanya ile challenge, alifanya for love ama alilipwa, na wengine pia wakawa wana feeling kwamba kuna collabo inakuja.
Yeah.
So hayo mawili, is there any collabo between you and Breezy? Na ile challenge ulikutana nayo pia ulivyoiona, kulikuwa kuna hiyo story kama ambavyo mitandao iliripoti kwamba labda alichekiwa akalipwa?
Okay. Iko kwa hivi. Kwanza kabisa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Ile team ya Chris Brown inanipenda sana.
Yeah.
Na kuna watu wanafanya kazi mule wengine ambao ni Waafrika. So yani wananipenda.
Yeah.
Na hata meneja yake, miongoni mwa meneja yake anaitwa Buba, Msenegali, ananipenda sana yani. Na mara nyingi ni kwa kila kwenye matukio ya Chris Brown nikienda ananipa nafasi kipaumbele. Hata kati anafanya show O2, no, yeah, O2 alienda alinipa VIP kabisa nafasi ile, kaenda akanifuata mwenyewe, ananifuataga mpaka mwenyewe kabisa nje anakuchukua.
Yeah.
Hata alipokata anafanya uwanjani pale London pia, yes, ile nilikuwa niko naye pale, nikawekwa sehemu VIP, watu hawakuwa hawajajua wakasema kawekwa kwa mashabiki pale, kwa ni VIP, kwa mimi Tiger na watu wengine, demo wake pia alikuwepo pale.
London pia ya ulionekana kwenye ile show ya. Yeah. Oh yeah.
Na hata kabla kumaliza pia meneja yake akaja akanichukua akanitoa mimi na demo wake pia Chris, wakatutoa tukaenda hivi, demo wake akaenda kwenye chumba ambacho nadhani na Chris anabadilisha nguo, mimi tukaingia sehemu nyingine after party. Kwa hiyo tulikuwa kwenye after party akina David na nini, so yani wana love tu na mimi hivyo.
Wana hiyo love. Yeah.
So kabla Chris Brown hiyo clip kupostiwa, kuna siku moja alinipigia meneja yake, akanambia, Diamond, huwezi kuamini. Nikamwambia kitu gani? Akasema namuona Chris anafanya mazoezi ya dance yako, yeye na madancers.
Oh yeah? Yeah.
Nikamwambia kweli? Akasema yeye anafanya dance mazoezi ya challenge yako.
Yeah.
Nikasema da, basi poa. Nikasema kosa ataposti au? Unajua mtu lazima una kampapa kibinadamu. Kwa hiyo sasa ikawa tena akasema nafikiri akipendezewa ataposti. Sasa unajua meneja hawezi kujifanya tena nitamwambia kesho aposti. Kazi hazifanyiki hivyo.
Yeah.
Nikakaa subiria. Ikapita kama wiki mbili hivi.
Damn.
Akasema inapostiwa kesho, kesho kutwa. Anaposti lini? Sio kwa makini.
Yeah.
Nimeuchubua kwa sababu nilijua nikianza kama sala kuongea tena hapa watu watakuwa inaweza isipostiwe kale.
Utaharibu exclusive yenyewe. Yeah.
Nikakaa nakumbuka siku ile nilikuwa nipo kwenye ndege, si naenda wapi? Nimelala, na simu yangu inaita. Kwenye ndege inaita, kanipigia simu Zuu, tofauti tofauti. Chris Brown kama challenge yako. Zika post na nikamcheki meneja yake pia akaniambia bwana amepost finally.
Yeah.
So wana love na mimi na kusema tumelipa hapana sio kweli, na nafikiri kwa hatua alofikia yeye sio hatua kwamba bwana nakupa kiasi hichi ucheze. Kuna level za wasanii zikifika watakiwa inaanzaga love kwanza.
Yeah.
Na kusema tushafanya nyimbo ya no, bado hatujafanya nyimbo bado.
Okay.
Lakini tumekuwa kwenye mazungumzo hayo sio mara moja sio mara mbili.
Yeah.
Na nawashukuru wana love na mimi sana.
Oh yeah.
Lakini kitu kingine kilivyo, mimi nikipataga mtu ambaye najua kabisa ana potential, sipendi kumpa nyimbo garasa.
Unampa mashine.
Na tamani nipate mashine kali ambayo ataenda nayo tufanye.
Oh yeah.
So naamini wakati wote tunaweza tukawa tuna nyimbo kwa sababu hajawahi kunitreat vibaya, hajawahi kunionyesha kama wataki.
Oh yeah.
Yaani ni tuwe njoo, yani mara nyingi zimekuwa ziko hivyo. So yeah, nafikiri tu wakati sahihi unatakiwa ufike, utafika na itakuwepo.
Love always.
Yeah.
Bado itatokea, si ndio?
Yeah.